True, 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 true.
Mhm.
Naam, design kama tuko na mgeni studio pia, hii ni time ya wewe kuweza kufahamu ni nani, yani atajitambulisha kwenu, halafu we'll take over from there. Tuanze sasa.
Yep. Yeah, bana naitwa Dbaba hapa, ni msanii wa Bongo Flava.
Dbaba.
Yep.
Why, kwa nini Dbaba, bro? It looks like that name is so old.
Dbaba ni kitu fulani nimejaribu kukitengeneza kwa sababu mimi naitwa Abduli. Sasa nimeshindwa kujiita Abdul kwa sababu tayari yupo Abdu Kiba. Pia nimeshindwa kujiita Duli kwa sababu Duli yupo, umeona?
Okay.
Kwa hiyo katika ubunifu nikaona katika Abduli ile nitoe D pale katikati afu niongeze na ubunifu baba pale kwa D Baba naingia.
Na, juzi nilikuwa nasikia story kwamba wasanii wengi sana wa Afrika ngoma zao zinakuwa ni ngumu sana kwenda Grammys kutokana either ya design ya nyimbo wanazozifanya au design ya majina wanayojiita au pia inawezekana design ya yale majina ya zile nyimbo. Truly, unahisi unafikiria Grammy, bro?
Kwa kusudi Baba.
Eh, inawezekana.
Inawezekana kwa sababu mbona kuna msanii anaitwa Tu Baba, umeona, Two Face, umeona?
Kwa hiyo hujawa creative.
Kwa
Hivi Two Face ishakuwa nominated kwenye Grammy?
Umeweka tu atuache kwanza. Atuache kwanza.
Hapana, yule naye mkubwa afanya.
Atuache kidogo.
Inawezekana ikawa ni jina.
ni jina tu.
Kama Two Face. Hapana bana, kuna watu na majina kama unamfahamu yule mshikaji yule wa Gangnam Style. Jina lake watu wengi wanapataga shida kulitamka. Wengine Tasai, wengine PSY, wengine sijui nini.
PSY, PSI atakuwa ni kampuni huyo.
PS, umeona sasa? Kama initials.
Okay.
Anyway, lakini jina linakuwa lina uzito sana kwenye masuala ya kuchagua na nini na nini na nini. Ushawahi kufikiria kufanya album?
Album ya nimefikiria, lakini naona bado kidogo, bado muda utafika. Huenda pengine mwakani huko, lakini mipango ipo.
Kwa sasa hivi ni single single tu.
Ni vizuri, single single.
Kila nyumba sasa hivi wanasema kila baada ya nyumba. Zamani ilikuwa kila baada ya nyumba 10, lakini sasa hivi ni kila nyumba ina msanii ndani yake. You know? Unaweza kukuta baba na mtoto wote wanaimba, jamani, jamani.
Wote wanaimba ndugu yangu.
Ile ngoma
Na wana shoot na video.
pale anaimba nini yule mzee?
Mimi nitampiga, mimi nakwambia mimi sielewa yani
Eh? Kila ni kilugha kweli?
Ah, wewe unazungumzia hiyo?
Shanga.
Kwani yule dada aliyokuwa anacheza vipi? Kwani ndo kukuza kipaji cha
Bora hata dada amekuja kucheza. Yule mzee anaimba nini kwenye ile ngoma?
Yeah.
Tuambie tumfanyie interview.
Ah, kwa kweli ese da.
Aje atuimbie a cappella.
Akapela tunazima mziki.
Oh, You don't wanna know.
Ah, au tunamwomba tu lyrics. Au tunasoma lyrics. Ah, ni hatari sana.
Okay. Mi natamani kujua wewe umejipanga vipi sasa kama kila nyumba ina msanii na ndo kama hivyo baba na mtoto, unakuta nyumba moja tu ina wasanii kama watatu wanne.
Yeah.
Wewe umejipanga vipi ili kuweza kutoboa? Hiyo ni challenge tayari.
Yeah. Mimi nafahamu kwamba Watanzania kwenye masikio yao wamezoea kusikia kitu, yani mziki mzuri, good music. Umeona? Kwa hiyo nishajua hilo. Cha msingi mimi hapa nimejipanga na kufanya good music, mziki mzuri ambao pia utaweza kusikilizwa na kila aina ya mtu, haijalishi mtoto, kijana, mtu mzima.
Nice.
Lakini pia nitajaribu kufanya katika style fulani ya yani kibiashara zaidi.
Hivi unahisi ni mada gani ni ngumu sana kuiimba?
Kwa mimi nafikiri maisha yale halisia, mfano umaskini, unajua umaskini ni simple, lakini inahitaji kukaa chini na
Maisha halisia ni magumu kuimba.
Inabidi uandike vizuri sana.
yani unatakiwa ukae uandike sana, umeona, yani kiasi kwamba hata mtu mzima akikaa hivi anaona da, kweli kijana kweli kaimba.
Imemtachi. Wewe ni topic gani sasa ambao unapendelea kuimba ukiwa unaandika muziki wako?
Mimi na topic yote ambayo itakuja tu kwenye feeling.
Itakuwa ni mapenzi.
Yana mapenzi.
Mapenzi of course.
Ulishaimba kitu chochote mbali na mapenzi?
Nishaimba hapana.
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 Kwa hiyo ni mapenzi tu, hamnaga feeling yoyote
Mapenzi.
Yaani unajua ukienda Puerto Rico hivi
iliyokuja. Kwa kila ukiingia studio tu ni ma feelings tu ya mapenzi yanakuja.
Inatoka
wanaimbaga sana party, unajua eh?
That's what I like.
Mexico wanaimbaga sana party. Yani it's all about the party life.
Kina Pitbull.
yeah.
Ukienda Marekani it's all about hustling, you know, gangster and true love nani.
Yeah.
Ukija Bongo ni mapenzi tu.
Na waga tatizo ni
Mapenzi.
Bongo wanapenda mapenzi.
moyo. Hivi ukienda Jamaica inakuwaje?
Ah, yani watu wako high too.
Diaper on it, wipe on it.
Hey, bang bang, spank on it, you know, stuff like that.
Yes.
Okay, ni msanii gani ambao una ndoto za kufanya naye kazi?
Belle 9.
Belle 9. Kwa nini Belle 9?
Yeah. Kwa sababu Belle 9 ni msanii ambaye nilikuwa namfuatilia toka namaliza form 4. Ni msanii ambaye nilikuwa nikikaa hivi nikitoka shule Lazima nisikilize ngoma yake ile Masogange, Sumu ya
Yeah.
Oh.
Penzi, umeona?
Oh.
Lazima nisikilize yani nikitazama.
Wanasemaga mtu akiwa na role model pia akimsikiliza sana upelekea yeye kufanya vile anavyomsikiliza yule mtu.
Na copy fulani.
Yeah.
Wewe je, umetwist au tukikusikiliza leo inawezekana ikawa ni Belle 9 in the making?
No. Yeah, ukinisikiliza hapo unanisikiliza kama mimi. Yeah, lakini nakubali anachokifanya kwa sababu tayari ni brother, ni legend, umeona?
Wasanii wengi sana wasemaga bwana, mimi na style yangu, nimekuja na style yangu, yani ni style ya kwangu peke yangu.
Yeah.
Lakini ukiwasikiliza ni kitu kile kile ambacho kimeshafanyika na kipo.
Yeah.
Mule mule.
Wewe unatuambiaje, ni style yako au ni umeboresha?
Mimi naona nimekuja mimi kama mimi.
Itakuwa hii ni style yako.
Kwa mimi ninavyoona, yeah. Sasa Watanzania nao pia ngoja tuachie wajaji.
Tutawasikia.
Yeah.
Naam. Alright.
Zile tabia za matajiri, wale ambao ni matajiri tusikilize, na wale ambao ni matajiri wannabe tusikilize pia.
Rich people.
Journey ya hiyo feelings ambayo ni the same feelings ambayo you've been having over and over every time you get to the studio, you get the level feelings. So elezea ilikuwaje studio mpaka umeshoot ngoma na amefanya nani na umefanya studio gani?
Studio session ilikuwa ni poa sana. Ngoma imefanya Kimambo katika studio zake pale.
Nice.
Yeah, nilienjoy kwa kweli.
Inaitwaje?
Tunafanana.
Tunafanana.
Yeah.
Hii ni kazi ya kwanza unafanya na Kimambo au ushafanya kazi naye zingine kabla ya hii?
Ni kazi ya kwanza.
Ni kazi ya kwanza.
Yeah.
Na video production?
Alright, true that.
Anskana.
Anskana.
Yeah.
Alright, tunafanana.
Press play hapa yo.
Kimamba on the beats.
Oh, yeah. Oh, ba, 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 ba. Oh, yeah. Wajue somo washakufunda hao, wakae mbali kwa vijicho vyao, iwe chenza ama chungwa sawa. Imeni nasa bila dawa. Namng'ata dodo vitu fulani amazing ni kama jojo, bila mashariki magharibi machokodo kodo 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 kodo, kwa nyuma ngongongo na bish chocho na pita, amini sitokuharakisha. Oh, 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 nare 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 nare, oh, sare sare.
Naam, we're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, and we're still killing time like nobody's business. Twenzetu sawa. What do you think?
Nice.
Nice video. Eh? Tupo poni, ngoma pia
Sare sare. Yeah, I love it. Napenda audio eh.
Yeah.
Nyimbo mbona inaweza kapafomika nini? Napenda mimi nimeikubali. Mimi nimependa. Wewe vipi?
iko fresh.
Eh, unahisi aboreshe wapi?
Credits you. Mimi nahisi iko fresh.
Niko fresh, yeah?
Yeah.
That's good. No, yeah, I think it's good.
Okay, tuzungumzie swala zima. Hii ni ngoma ambayo ya kwanza umefanya na Kimambo. Je, ni producer ambao unaweza ukamwamini tena na kumpa kazi nyingine au unatamani pia kufanya na kazi na producer wengine tofauti?
100% kwamba natamani kuendelea kufanya kazi na Kimambo. Japo pia kufanya kazi kwa maproducer wengine pia inawezekana, lakini management yana.
Una management? Unayo? Uliweza kuipata vipi wakati tayari wewe ni msanii ambaye unachipukia na una kwanza unaanza kupush muziki wako?
Yeah.
Ni wasanii wengi ambao wanakuwa underground wakiwa wanaanza muziki, ni ngumu kuwa na management. So uliwezaje?
Mi ninachojua kwamba management yangu inanijua mi kitambo toka niko shule. Najua kwamba mi nina feelings za muziki, umeona eh?
Oh, okay.
Na ilikuwa inatamani siku moja na mimi nije nifike huko, kwa sababu iliamini kwamba mimi nina kitu ndani yangu.
Ufike huko. Ni wewe uliitafuta au ni wao walikutafuta?
Kuhusu swala kwamba mimi niliwatafuta au walinitafuta, nafikiri kwamba tulitafutana.
Ah, hiyo nimeipenda.
Hapo pagumu.
How?
I don't know.
Unataka kufanya interview ndefu zaidi mzee?
Kwa kweli. Mlitafutana no, yani mimi nataka kujua nani alimapproach mwenzie.
Nafikiri ni management.
Unafikiri?
Management ilikuwa approach wewe.
Yeah.
Unafikiri you're not sure.
Anafikiri, ana uhakika.
Wakati management yako, yani wewe na management.
Yeah. Management.
Alileta proposal kwamba wewe ndo uliambia like guys na mimi ni msanii tufanye kazi, ama management ilikwambia okay tuingie mkataba afu tufanye kazi?
Tufanye kazi.
Management, yeah.
That means wao ndo walikuwa approach, ndio inavyokuwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Alright. Kwa mwaka huu management imepanga unatoa ngoma ngapi? Yaani ngoma moja kwa mwaka.
Mimi kwa mwaka waga naachiaga ngoma mbili Yeah.
Hiyo huwaga ilikuwa ni before management ama after management?
Before.
Sasa hivi since tuko chini ya management, masharti si unajua yanabadilika na mpango wako unabadilika. Mjapanga kwamba mwaka huu mnatoa nyimbo ngapi au bado hamjazungumzia hilo swala?
Mpango upo, mwaka huu ni mpango wa ngoma tatu.
Oh, 3. So hii ni ya kwanza, tunasubiria mbili zinazokuja.
Mbili zinazokuja kwa mwaka mzima.
Nice. Na zitakuwa ni collabo ama?
Nyingine inayofuata nitafanya mwenyewe na inayofuata tena itakuwa ni collab.
That's good.
Alright, dope stuff, crazy stuff is happening ndani ya 5 Select like nobody's business.
Amazing.
Hiyo hapo tayari zote nishamaliza. Kama shughuli sio yako basi inabidi iwe yako, au sio?
Tuma comment zako kama zote hivi www.facebook.com/utv.tv. Tunatamani kujua ni msanii gani ambao unamkubali zaidi kwa sasa hivi. Kwa watoto kike wanaofanya Bongo Flava, wewe unamkubali nani zaidi? Unahisi nani anafanya vizuri? Tupe top 3.
Rosa Ree, Mimi Mars na Vanessa.
Rosa Ree.
And the sisters strike again.
I know.
Alright, twenzetu sawa. We're back again in the building and we're doing it with passion because we love you guys. Kinoma noma, shout out kwa wale ambao wako home wamechill, wamerelax. Na right now wanaangalia show ya 5 Select.
Select ni msanii gani ambao unamkubali zaidi? That's our topic ambayo you have to changia pia, lakini kusudi pia tutaangalia unamkubali msanii gani. Sasa inazungumziwa like yote Kiafrika, ki East Africa, kidunia, wewe tu.
Okay. Kwa
Wewe tu.
Kwa Afrika, kwa turudi kwa Tanzania, kwa wa kiume ni kama huyo Belle 9 ambayo nimekwisha kumtaja mwanzo.
Okay.
Nafikiri yupo, nilikuwa katika wanawake nilisahau Nandy.
Okay.
Ya.
True that.
Kwa wanaume naendelea pia, labda pengine nitaje wawili wengine.
Alright.
Maana mimi najua naimba lakini nakubali hip hop sometimes.
Wewe mwagika tu mzee, yaani hata sihitaji kuwaelezea.
Umeona? Umeona weusi.
Eh?
Weusi, umeona, nafikiri na Jux.
Weusi. Alright, great stuff, great stuff.
Yeah.
Nafikiri na jamaa.
Shimi.
Haya, kibongo.
Yeah.
Christian Bella kwa upande wa kiume. Alikiba. Bella Nine pia namkubali. Sawa. Aya, wa kike Nandy, Mimi Mars, Vanessa, Maua and nikiangalia muda wangu unaruhusu.
Mbona you're finishing out the whole list? I gotta go charge.
Huyo na sina msahau nani, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Anyway, I think hao wanafanya vizuri sana. Kenya, Khaligraph, Sauti Sol, are you kidding me? Yaani nawapenda sana Sauti Sol. Alafu tukienda ki nani Patoranking and Wizkid, he's cute. Tukienda South Africa kuna AKA na yule Nyavos, what? Yule Cassper, I love Cassper.
Cassper Nyovest.
Alafu kinje nje, of course, Margot Rihanna, hata kama ameacha muziki kwa sasa hivi, but it don't matter. So Rihanna, Cardi B, Kehlani, and the list goes on and on and on and on. Yes, haya, TY.
King Sure.
Whoa!
Yeah.
Yes!
Namkubali sana. Mapanchi. Nakubali sana Mapanchi.
Man, I should take care of.
J Melody.
That's cute.
Mario.
Yeah, sure. Yeah.
Yeah, yani wale madogo yani wanafanya kazi. Wanafanya muziki unakuwa interesting.
Yeah.
Yeah, I'm sure hata wale wasanii ambao wako juu wanajiuliza like where these kids coming from.
Yeah, wanaenda kuja kwa haraka sana.
Yule nani anaitwa usichukulie poa, Shebi Medicine.
Shebi Medicine. Yes, Shebi Medicine.
Yeah, you see?
Nilikuwa nimemsahau.
Welcome to my world.
I know, yes.
Yeah, so wale wote. Nani anaitwa yule Bloody Nana Bell, Nana Bella. Kwa upande wa kike.
Eti noma sana.
Zaicutie, ni Zaicutie?
The cute.
Zicutie yani. Nani mwingine?
Usi alisema namkubali Lulu Diva.
Nani yule? Lulu la, Lulu, Lulu no, Lulu nini? Lulu Diva, Lulu Diva. Sema hata babu yake Tifa pia nimekubali ngoma yake. Inawezekana akawa sasa msanii ambaye anafuata kuwa msanii mkubwa sana.
Best upcoming artist.
Yeah. Oya, kwa kumalizia tukucheki wapi Instagram ya Tele Mavesi?
Instagram ya wanicheki Dbaba Official. Yeah, na YouTube pia nimewekea video inapatikana Dbaba.
Naam.
Hapo poa sana.
Oya, sisi tulikuwepo na tumemalizia hivi kwa siku ya leo. Shukrani sana kwa wale wote ambao mlikuwa mnaangalia toka mwanzo mpaka sasa.
Jamani.
Tunawapenda. Tukutane tena kesho.
Ukinicheki utanotice niko
We love
Muda na
vibaya,
you.
wakati ule ule.
siko poa, nimeno kwako ile mbaya, nimegwaya usije nifanya nkaja kwa retarded.
Hey.
Nini mbaya? Njoo mama unipe zali la mentali. Wendo yule dem mi nataka niweke ndani, yule dem anafawe na petangu kidoleni kama game goddamn, mtoto kiuno feni, stori za jirani me, mtoto kafunziwa ngomani, mi ndo nachotaka. Kaulimbo umeshanasa, umenifanya mpaka nkiona rembo naona takataka. Kufunga pingu za maisha ndo jambo nalotaka, mi na wewe mdogo mdogo, mwendo mbao wezi choka.
Mwenzako niko vibaya, usinifanye nikachiziwe mtoto, hebu acha roho mbaya. Mimi niko vibaya, usinifanye nikachiziwe mtoto, hebu acha roho mbaya. Kanipanga mara nyingi kasamee, si unajua mikidume na moyo tena waajabu sana kwenye swala la mapenzi kuyagawa sina choyo.